Mtandao wa Polisi Wanawake Mkoa wa Arusha tunaungana na wanawake wote duniani katika kuadhimisha siku yetu hii muhimu leo tarehe 8. Katika mkoa wetu tunaadhimisha katika viwanja hivi vya Ngarenaro, na sisi kwa upande wa mtandao wetu tulianza shughuli mbalimbali katika kuadhimisha siku hii katika wilaya mbalimbali ikiwemo utoaji wa elimu. Sambamba na hilo, kwa siku ya jana tulikuwa na misa maalum ya kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele za haki. Tuliwaombea ibada ya kumbukumbu, lakini pia kwa michango yetu tumewezesha kuwawekea Watoto walioachwa na wenzetu waliotangulia mbele za haki, tuliwawekea katika mfuko wa uwekezaji UTT ili fedha zile ziweze kuwasaidia katika kukua kwao katika mahitaji ya vitu mbalimbali, hasa katika swala zima la mahitaji ya shule. Tulione tufanye hivyo ili kuweza kuwasaidia Watoto hao walioachwa na marehemu hao waliotangulia mbele za haki. Katika kudumisha kauli mbiu ya mwaka huu, wekeza kwa wanawake katika kuharakisha maendeleo ya Taifa na ustawi wa jamii, nitoe tu wito kwa wanawake wenzangu kufanya kazi kwa kuzingatia haki, kwa kuzingatia nidhamu, haki, weledi na uadilifu katika kuhudumia, katika kutoa huduma bora kwa wananchi ili kuweza kukuza ustawi wa maendeleo ya nchi yetu.
Sisi kama kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo na kupambana na migogoro ya wakulima na wafugaji, wito wetu kwa wanawake katika kupambana na uhalifu, wajitahidi kutoa taarifa za uhalifu pale wanapoziona, lakini pia wajitahidi kulinda familia zetu, watoto wasijiunge na mambo ya uhalifu na vikundi vibaya. Hii itasaidia katika kuzuia uhalifu kwa ujumla.
Wanawake wenzangu wote, tujitahidi kufanya kazi kwa bidii, tujiamini, tujitume, lakini tuwe waaminifu na waadilifu katika kutekeleza majukumu yetu kama wanawake. Tumsapoti Mheshimiwa wetu Rais kwa sababu ni mwanamke mwenzetu, tumsapoti na tumuunge mkono kwa yote mazuri anayofanya katika nchi yetu.